Can you break down for me per sub-location? Huu ni mwaka wa tatu tunaingia wa nne. Tukihesabu vizuri ni 105 million. Kama kila mwaka mnapewa 35 million. 105.
The Truth Seat pia itaongea on behalf of mwananchi.
Watu wa Bahati mnajua, hii ni jembe ambayo hamkuji kujaribu, mnajua namna inafanya kazi.
And that's the Truth Seat. Hiyo ni ukweli wa Birishiba. Hello, hello and welcome to this program, The Truth Seat. The Truth Seat. The Truth Seat ni mahali ambapo sisi huongea ukweli. Tunaongea ukweli. Hapa nikialika mtu awe mwanasiasa, awe mwanaharakati, nikimleta hapa, lengo letu ni kuongea ukweli. Nasikia wengine wanakuwa ni truth for man. Hii yetu ni Truth Seat. Thank you very much and welcome. Remember to like, to subscribe and also to share. If you don't mind, you can also comment. Na kucomment unaweza uliza swali ama utuambie vile you see we can improve this program ndio iweze kufikia watu wengi zaidi. Karibu sana. Mimi yangu majina ni Joseph Karanja. Today kwenye kiti changu cha The Truth Seat niko na jamaa ambaye amesikika. Huyu jamaa Bwana Peter Nderitu, ukipenda sana Birishiba, alikuwa ndiye MCA wa kwanza Bahati Ward. Hiyo ni eneo bunge la Bahati. Alikuwa ndio MCA wa kwanza, not the councillor, MCA. Unajua wakati katiba mpya ilikuja ndio tulipata MCA. So the first MCAs, MCA wa Bahati. Na pia alikuwa mwanajeshi wa kule majini, Kenya Navy. Na kwenye kijiji chao nilipoenda kufuatafuata hivi maneno, nikasikia alisikika sana kwa sababu alikuwa ameenda Iraq. Sijui kama ni Iran ama ni Iraq, atatueleza vizuri. Lakini baada ya hapo akajitwika kwenye siasa na akachapa siasa na akachaguliwa mara ya kwanza. Na ndio niko naye kwenye studio, tutachapa siasa na yeye leo, atatueleza mengi, so don't go away. We keti pale tuweze kujua mengi kuhusu huyu mwanasiasa na hata siasa zetu za hapa Kenya. Karibu sana my brother.
Asante Bwana Joseph.
Yes, mimi nitaanza tu na kukuuliza. Wewe unajua Kenya hii iko na one term, two term, wewe ulionja one term. Why do you think yako ilienda one term?
Yes. Oh, asante sana Bwana Joseph. Nafikiri kabla ya swali kwa nini nilienda one term, ungeniuliza kwa nini nilikuja first term nikiwa mgeni na nikachaguliwa.
Oh, that, by the way, that's another one.
Siasa za hapa Bahati nasikia lazima uanguke mara mbili, mara tatu ndio uchaguliwe ya nne.
Yes.
Lakini mimi nilitoka direct kwa jeshi, nikaja nikasimama na nikachapa siasa na nikachaguliwa. Nilikuwa nashindana na watu ambao walikuwa wananiita mgeni ama kwa Kikuyu walikuwa wananiita joka. Wengine walikuwa wamesimama mara mbili mbeleni, mara tatu, mpaka kuna jamaa alikuwa amesimama mara sita. Kwa hivyo kama hangechaguliwa 2017 angekuwa ameanguka mara saba. So mimi nilipokuja ni kuchaguliwa nikiwa mgeni na the first trial ni kwa sababu ya ujeshi ambao ulikuwa ndani yangu. Kwa jeshi we get things right the first time. Na tena taaluma ambayo nilisomea ya stima, you don't get things wrong ndio you correct them later, you strive to get things right the first time. Sasa basi, kwa nini nilienda tamu ya kwanza?
First ulikuwa one term.
One term kuna mambo mengine yalichangia. Na ya kwanza kuna kiongozi mmoja mwanasiasa alikuwa anasema mimi sijui siasa na mimi ni jeshi, jeshi hawajui siasa. Kwa kiasi he was right.
Mimi sababu kubwa ya kuanguka nilikuwa mgeni kwa siasa na sikuwa nimejua siasa. Reason is nilipochaguliwa kuna mambo wanasiasa wanajua kuchonga na kudanganya, na mimi kama mwanajeshi, kama kitu siwezi, nilikuwa ninasema siwezi, na kitu ambacho naweza hakuna mtu angenizuia kukifanya. So kuna watu wamezoea urongo, kama yule jamaa mmoja alikuwa anasema sijui siasa. Alipoona nikitengeza barabara alikuja akaambia watu nitakuwa nimeweka lami na kama 2020, 2017 itafika na sijaweka lami, msinipe kura, msinichague. Watu wakajua ni urongo, lakini wakamsikiza. So hakuweka lami by 2017, lakini alichaguliwa, mimi nikaenda nyumbani. Hiyo ilikuwa ni jambo moja lilichangia kwenda one term.
Kazi, unataka kusema kazi ulikuwa umefanya, lakini sasa hapa kwa uongo, kudanganyana ndipo palikulemea.
Hata yeye mwenye kusema hivyo alikuwa anasema kati ya MCA wale wamefanya kazi, Birishiba ni mmoja wao. Huku ground watu walikuwa wanasema Birishiba amefanya kazi lakini aende nyumbani, mwingine ajaribu. Na kimuzaha tu hivyo wakapunish kufanya kazi. Nikisema nilifanya kazi ni kusema nini? Kwa mfano nikiomba kura 2013 nilikuwa naambia wamama mimi nitawaondolea mitungi kwa mgongo, kumaanisha nitawawekea maji nyumbani, na through to that nilifanya 65%. Nikitoka 2017 nilikuwa nimepeana maji 65% kwa sababu tulikuwa tumeweka maji five and a half sublocations. Nikizitaja tu kwa haraka, Chania sublocation niliwawekea maji, Bahati Central sublocation niliwawekea maji, Karunga hatukuweka maji, lakini mifereji tulikuwa tumeweka barabara zote, ilikuwa imebaki kuweka maji tu. Landimawe niliweka maji 100% maji tested ya mita, na kule Wanyororo area inaitwa Nairobi area na kule Goti tulikuwa tumeweka maji. So tulikuwa na Kameruri pia tulikuwa tumeweka maji. Those are five sublocations. Sublocation ile ilibaki bila maji ilikuwa ni Bibilioni kwa sababu ya gravity iko juu kuliko mahali tulikuwa tunatoa maji. Hata hivyo tuliwawekea maji inaitwa Rumathi, ya although ilienda kiasi kidogo, section ndogo ya hiyo sublocation, na ilikuwa tumalizie kama ningeweza kuchaguliwa second term.
First of all, hebu tell us, is it possible ati watu wanaweza kuweka hiyo maji, hiyo mitungi chini? Especially Bahati Ward.
Ningependa wakazi wa Bahati wenyewe waseme, kwa sababu nisije nikajipigia debe sana, lakini mtu ambaye ana doubt ama anakanusha ya kwamba Landimawe haina maji 100% ajitokeze. Mtu ambaye anaweza kanusha ya kwamba Kameruri hatukuweka maji barabara 10 ajitokeze. Mtu ambaye anaweza sema Chania hatukuweka maji ajitokeze, na mtu ambaye anaweza kanusha Bahati Central. Actually Bahati Central tulilaunch maji yao 2017 mwaka wa uchaguzi, mwezi wa 7, na niliharakisha sana nijaribu kuwatongoza wanipe kura mwezi wa 8 mwaka huo. Na yule mtu ambaye anaweza sema Karunga sublocation haina mifereji kwa barabara zote 2 inches ajitokeze aseme bila kujipigia debe. Ninasema kama tungeregeshwa mara ya pili ingechukua the first 2 years tukave maji the whole world 7 sublocations, na hakuna mtu angewahi kuomba kura na maji kwa hii ward.
Kwa hivyo inawezekana.
It is very possible.
Yes.
Maji ikue. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba all this time, because tumekuwa na wanasiasa wale wanaingia mahali kusema tunataka maji so it is ni kutafuta tu, imekuwa ni kama njia ya kutafuta kura, lakini wakifika kule hawafanyi. It is a something that tumeona kama kule, nikupe mfano kwa Kiharu. Tumeona vile ule jamaa amefanya, ni dhahiri shairi ya kwamba mbunge mwingine akikuja pale hata kuja kutishia watu na darasa.
Hapana.
Kwa sababu madarasa yametengenezwa. Kwa hivyo ile pesa ya CDF ikikuja inaweza kufanya kitu kingine. Kuna maanisha ya kwamba hapa Bahati ama Bahati Ward ni possible. Unajua ninauliza hiyo swali on behalf of wananchi kwa sababu yule aliyekuja nyuma yako kwa mfano alikuja na akapita na jina maarufu Segesa.
Yes.
Kwa sababu alisema atasegesa maji. Did you segesa at your time ama ulitoa wapi maji yako?
Bila kutaja majina ya wanasiasa kwa sababu hawajatupatia kazi ya kuwauzia jina, ningetaka niseme kila kazi ina namna ya kuifanya. Kazi si kazi tu, kazi ina namna ya kuifanya, na siasa tu ndio nimeona ni kazi ambayo mtu huomba na haitishwi resume ama CV. Mtu anajitokeza na anaomba kura, anatafuta kislogan za kubabaisha watu, watu wanafurahi. Kama kuna mtu alininyima kura akampea ati kwa sababu alipotoka kazi alikuja akapata mtoto wake akiimba akisema Segesa. Huyo alipeana kazi kulingana na hiyo jina. Niseme kuna watu huomba kazi halafu akipewa ndio anaanza kuuliza, sasa nimepewa hii kazi huwa inafanywaje? Mfano ule unatumia wa Ndindi Nyoro, ama tuseme mimi hiyo kipindi nilifanya, by the way hatukukaa miaka 5 sisi tulikaa miaka 4 na nusu because tulichaguliwa mwezi wa 3 2013, tukaondoka 2017 mwezi wa 8. Kama ingekuwa miaka 5 tungeondoka 2018 mwezi wa 3 mahali tulichaguliwa. Kuna mtu 1876 kule Amerika alisema taxation without representation is tyranny. What Ndindi Nyoro is doing is his role as a representative of the people, ambayo ndio watu wengi sana wameweka kando ama hawajui. Mtu akichaguliwa nafikiri ni kwenda bunge tu kufanya debate na kufanya registration ama oversight. Wanasahau representation. Representation ni kwamba mali ya wananchi, taxpayers, wale voters iko kule na ni kuvurutana kuiitisha ndio ikuje. Kwa mfano kwetu wakati wetu tulikuwa tunapewa 25 million per financial, sijui kama ni 25 ama ni 20. The next term, the second term walipewa 30 million per financial year, na this term per financial year kila ward inapewa 35 million. Tujiulize hizo pesa kama tuliweza kuona za 20 million zile kazi zilifanya, kwa nini hatuoni kazi wakati huu?
Can you remember, unaweza kumbuka kazi yenye ulifanya na 20 million?
Ninaweza
Nikupe nafasi useme kazi because it is very important.
Yes.
Remember, hapa tunataka kusema ukweli.
Yes.
Kwa sababu enzi yako ulipewa pesa. Na ndiposa tumekualika hapa.
Yes.
Enzi yako ulipewa pesa. Unaweza ku break down useme pesa yako ya mwaka moja ama ya hiyo miaka uliweza kuitumia A, B, C, D.
Ni kazi nyingi but nitajaribu.
Jaribu tu ku break.
Kwa kifupi tuanze na barabara. Hivi sasa ukienda mashinani watu wanasema barabara zao wanakumbuka tu wakati Birishiba alipokuwepo ndio zilitengezwa. Hiyo ni barabara. Wanasema kwa mfano tulikuwa tuna kila mwaka tulikuwa tuna allocate between 4 million na 4.5 ama 4.8 kwa barabara.
Kuna hiyo ni tuachane na barabara, twende kwa vitu kama ECD classes. ECD classes, kwa hiyo miaka 5 tulikuwa tunapeana, tuna make sure per year tumepeana darasa moja ama mbili. Tulikuwa tuna target our primary schools na tuko nazo 9 kwa hii ward, na zile the most needed ilikuwa kwanza area inaitwa Barasta, hakuna primary school huko, kwa hivyo hakukuwa na nursery school. Walikuwa wanatoka watoto huko mpaka Jacaranda. Kutoka Barasta mtoto wa nursery kuja mpaka Jacaranda ni around 4.5 kilometers. Kwa hiyo huyo mtoto atakuja 4.5 kuja na kurudi 4.5, 9 kilometers. Mtoto wa miaka 4 5 ni a very long distance. So wakaleta proposal tukawajengea darasa Barasta, watoto wakapumzishwa safari. Alafu shule ya Jacaranda pia ilikuwa na watoto wengi na haina darasa. Darasa lilikuwa ni moja la kizamani, unakuta watoto wanaingia kama 60 70 kwa darasa. So they had the need of an ECD class, tukawajengea. Tukaenda Moringa tukawajengea ECD class, hao walikuwa hawana. Tukaenda St. Lwanga tukawajengea ECD class, Our Lady of Fatima tukajenga ECD na St. Francis tukajenga ECD na Bahati PCA. Hizo utakuta ni kama madarasa 8, but ilikuwa ni mwanzo. Kama tungeweza kurudi a second term tungeongeza darasa moja moja kwa hizo shule ili wawe square. Umeniambia nitaje zile kazi nilifanya. Tuingie mambo ya maji. Maji, kuna gavana wa wakati huu alisema mimi ni mwana maji, kwa hivyo hashangai pesa zetu 60% ya zile tunapewa kwa mwaka zinaelekea kuwekea watu maji. Tuanze na Rumathe. Rumathe walikuja kwa ofisi wakasema wanatoa maji mtoni. Shida yao ni kwamba they don't have storage, wanatoa kwa mto inaenda direct kwa mifereji na saa zingine inawasumbua. So wao walikuwa wanadai tangi, tukawajengea tangi. Watu wa Chania wale ambao tulipea mradi wa kwanza watu mifereji kwa project ilikuwa inaongozwa na mtu anaitwa Ndongo. Tukawapa mifereji ya 2M na wakaweka, ili tuliita phase 1, Chania Water Project phase 1, kwa sababu tuliweka nusu ya scheme na immediately tukaweka phase 2 kwa budget. Na sasa hivi iliwekwa. Kwa hivyo Chania sublocation, the whole sublocation iko na maji hata kama ni rationed kwa sababu watu ni wengi kuliko maji. Tukakuja Karunga sublocation tukaweka mifereji tukidai tuwekewe maji ya Nawasco kutoka Our Lady. Tulipomaliza piping tukajaribu hiyo maji ikakataa kupanda kwa mlima pale kwa Baba Gikandi, pressure ikawa iko chini kwa sababu tangi iko chini. Tukaenda River Chania, tukatoa maji mahali kulikuwa na intake ambayo hiyo intake ilimezwa na damu ile ya irrigation iliwekwa hapo baadaye. So hiyo maji wakati tunatoa hewa ndio ikuje, ndio uchaguzi iliingia. But ilikuwa maji imetestiwa barabara za kwanza ine, barabara zote ni 14. Nilipochaguliwa maji hiyo ilipotelea hapo mpaka wa leo. Mifereji ya umma iko chini, inahitaji less than 6 million kuweka maji, lakini hakuna mwanasiasa atakuja aweke maji. Wa kwanza aliulizwa akasema hiyo ilikuwa ni mchoro ya Birishiba, kila mtu ana mchoro wake. So,
A very genuine question, Bwana Birishiba.
Yes.
Wakati wewe ulikuwa wakati wa Kinuthia Mbugua.
Yes.
Alafu Lee Kinyanjui akaingia.
Yes.
He brought something we call Boresha Barabara. Nyinyi mlikuwa kwa, akasema pesa za barabara ataondoa. Hata msikue mnapatiwa kama MCAs. Mtaletewa matrakta, Nini, is it best that way ama pesa kwanza, MCA wapatiwe pesa wajiundie barabara zao? Which one would you prefer?
No, project ya Boresha Barabara had nothing to do with the ward envelope. Tugawanyishe hii pesa ya county inakujaga na laini mbili. Kuna headquarter vote na kuna ward vote. Inatakikana ya ward iitwe Ward Development Fund, but because hakukuwa established that fund, ndio ilikuwa tunaita wakati wetu wa Kinuthia the ward envelope. Ward envelope ilikuwa ni understanding between the governor and the elected MCAs. Ndio maana unasikia ward envelope wakati huo ilikuwa inaleta 25 million.
Okay.
So headquarter vote wakati huo haikuwa na program kama Boresha Barabara, so ilikuwa ni individual ward waelewane na watu wao, maana umepewa 25 million kama ceiling, usipite hapo kwa budget, uende ufanye public participation na watu wako, wakuambie what is bothering them, ni nini wangetaka kufanyiwa. So kama kwenu wanataka barabara, unawapea barabara. Kuna kwingine hawataki barabara lakini wanataka maji, unawapea maji. Kuna wengine area zingine hawataki hizo zote, wanataka street lighting for security, unawapea hiyo. Kuna kwingine sublocation nyingine ile shida wako nayo ni nursery school, unawapea nursery school. Umeniuliza ni gani mzuri. Mimi maoni yangu kuwa na program kama hiyo ya Boresha Barabara, it is good but it will disadvantage some wards. Kuna ward hazitaki barabara kabisa, kama town ziko na lami. What will you tell them ikija kwa pesa za barabara? So umewaondolea pesa zao in the name of barabara, lakini kwao lile hawangehitaji barabara, labda pesa zao wangehitaji kuimprove hospitali kwa sababu labda area yao ni ndogo, lakini population iko juu. Kama Kaptembwa ilikuwa na 70,000 population na unakuta kuna hospitali kama moja, hiyo italemewa na hiyo population. So ward kama hiyo, badala ya barabara, badala ya maji, kwa sababu wana maji, watajenga hospitali. Na utakuta madarasa pia wako na machache kwa sababu ni area ndogo na watu ni wengi. So my opinion is tumia the headquarter vote for flagship projects. Flagship project ni project ambayo inataka pesa nyingi, tuseme 60 million kwenda juu. Hiyo ibaki na headquarter, maana wakati wetu pesa za headquarter zilikuwa zinabaki 2.5 billion za development. Zile zinaenda kwa ward zilikuwa 1.37, inagawanywa 55 wards, ndio ilikuwa inakuja kitu kama 25 million. So shida za mashinani ziachiwe MCA na watu wake wa grassroots, hao ndio waseme sisi tungetaka kitu fulani.
Another question, kuna hii ushirikiano wa MCAs, wa bunge, women rep, senator na governor. Kuna ushirikiano huo ya kwamba hata enzi yako nakumbuka, kwa sababu ilikuwa kwa public domain, eh? Nakumbuka wewe iko siku kulikuwa na mzozano kidogo baina yako na mbunge wako wa wakati huo. Wa wakati huo. Unajua ulikuwa mwanajeshi na mbunge wa hapo Mheshimiwa Kimani Ngunjiri na yeye alikuwa kama mwanajeshi. So kuna mzozo ulitokea pale. Nataka tu tueleze, sitaki urejee mzozo wenyu ama mzozo ambao ulitokea pale, lakini ushirikiano wa hawa unaweza kusaidia wananchi kupata maendeleo mazuri, ama ushirikiano huu utasababisha, tuseme kwa mfano, ushirikiano mwema wa MCAs na governor anaweza fanya kenye anataka kwa sababu MCA hawamcheck, hawamweki on toes. Na wakati wanamweka on toes wanakosana. Which one do you prefer? Washirikiane vizuri ama is there a way wanaweza kushirikiana vizuri bila mzozo?
Alright, ni vizuri kwanza nitaje kwa nini palikuwa na mzozo kati yangu na mbunge.
I saw that coming. Unajua ni mwanajeshi, mtazamaji, haogopi vita.
Okay, tuliishia tofauti zetu zilikuwa ni za kimandi, what do we call it, issue based. Hakuna mahali mimi na mbunge wangu wakati huo tulikuwa tumejuana huko mbeleni. Tumekutana kwa siasa. Actually, siku moja aliniambia, "Wewe mimi sikukujua, lakini baba yako nilimjua 1970." So shida imetokea wapi? Na hapo ndio ninataka niseme kuhusu ushirikiano wa mbunge na MCA. Kikatiba hakuna mahali kazi ya MCA inaenda inapatana na ya mbunge. Na ukiona ushirikiano wa karibu na MCA na mbunge ule ako kitini, kuna kitu fiche, kuna kitu inakuliwa. Kwa mfano, kwa sababu okay, tulikuwa na mzozano sana na gavana wa kwanza wa wakati wetu, kwa sababu wakati wa kuchagua wafanyikazi, tuseme mawaziri na ma-CEO, aliita wabunge wa Nairobi wakae chini wapange. So unawaita mkuje mpange, mulete MCAs majina unatarajia wapitishe. Majina ikaangushwa 6 out of 10 na mzozo ukawa mkubwa, maana tulikuwa tunamwambia, kwa nini unatuletea majina tupitishe ambao mumechagua na wabunge wa Nairobi? Wale mawaziri watachaguliwa na president, watapitishwa na nani? Tutaletewa sisi tupitishe? So vita ilitokea huku kikazi tu. Mbunge labda anaona MCA anajaribu kumu-outshine kikazi. Mara nyingine anaenda sublocation fulani, anaambiwa Birishiba ametuwekea maji, wewe utatufanyia nini? Ikaenda mpaka wakati mwingine tuna allocate pesa kwa barabara, akisikia tuseme si yeye, timu yake ikisikia saa hiyo wanakimbia kwao, nao wana allocate the same road. Mfano mzuri ni barabara ya kutoka garage kwenda kushikana na ya Rigogo. Tumefanya contract na document zime finalize na contractor amepewa kazi. Tumeenda ku hand over site aanze kazi, tukaona tingatinga imeletwa na watu wa CDF. Tukauliza sasa ikakuwa aje? Nikaambiwa sisi ndio tutalima hii. So mimi ikabidi nirudi kwa ofisi niwaulize tufanye nini. Wakasema tafuta barabara the same length na hiyo ambayo inataka kazi kama hiyo, contractor asitoke mashinani, aendelee na kazi. That is what happened. So ilikuwa mivutano kama hiyo. Lakini kikatiba hakuna mahali MCA atasema mbunge amezuia asifanye kazi ama mbunge aseme MCA amenizuia kufanya kazi. Unakumbuka kwa wakati wa kampeni za 2017 slogan ilikuwa ni kiatu mulinipa inaniuma. So wakaambiwa wambadilishie kiatu na wakakubali. Hawakujiuliza ni kazi gani huyu MCA anazuia yule mbunge asifanye. Tukuje kwa uhusiano wa MCA na governor. Kama hao wanaweza kushirikiana, maendeleo inaweza kuwa, tuseme yanaweza kuwa streamlined. But again, katiba hii kitu moja iliondoa ni roadside declarations ama power kuwa centered kwa mtu mmoja. Ndio maana governor ameitwa executive na MCA ambaye ni representative wa chini wa watu ndiye oversight, so that ile pesa itapatikana through ile national allocation ikichanganywa na own source revenue, governor asitumie vibaya. Number one. Number two, governor asipeleke maendeleo kwa ile ward anasikizana na MCA na ile ambao hawasikizani I overlook. Hiyo ndio maana ya devolution. Ndio maana tuko na kitu inaitwa ward envelope ambayo inagawanywa equally in every ward. Uwe mnasikizana na governor ama hamusikizani, itakuja.
Sasa iwe kama humuelewani na gavana, ile kitu unaweza kosa ni ile headquarter vote. Gavana akatae kukupatia kitu kama flagship project. Flagship project ni kama kujenga soko. Soko kuna ile inakula 60 million, 100 million, hiyo kiti ya MCA haiwezi. But kama inawezekana wafanye kazi pamoja. But again, ujue mtu ni mtu, kuna mtu ambaye anajua kazi na kuna mwingine hajui kazi.
It is the best.
So wewe kama MCA, kama ni mchapa kazi na uone governor analegea ama ni mtepetevu, utajitanisha, utataka kujiondoa, kusave your image, kwa sababu ukijishikanisha na gavana vile anatandikwa mashinani, wewe utatandikiwa hapo.
Kujiondoa, ya. Yeah.
But katiba imekuruhusu kufanya kazi independently.
Now, Mheshimiwa Birishiba, ukafanya hayo na inaonekana kabisa una umaarufu ama uko na idea ya MCAs, eh?
Yes.
Kwa sababu kuna wengi tunajua walikidhani wakiingia pale hawakuwa wanajua system vile inaenda.
Yes.
Now, ukasimama tena baada ya hapo, ukasimama tena because tukimalizia, something you don't know, tunataka utuambie ukweli, uliumia, ndio uambie ule mwingine mwenye anasimama kiti.
Yes. Yeah.
Unajua wewe uko na ushauri, lakini sio sasa. Tukienda kumaliza kipindi utatuambia ulipoanguka uliumia na ile vile uliumia utuambie ulikama utaji, kwa sababu ni kichapo.
Sana.
Ni kichapo, knowing very well you had spent a lot of money during your campaigns. Nakumbuka kampeni yako ulifanya ilikuwa ni campaign wakati huo, wakati hiyo ya kwanza uliumia, how did you handle this and all that.
Yes.
But before tufike hapo, I want you to tell us, saizi tuingie kwa masuala ya siasa ya Kenya yetu, because we still in this country. Na wewe ni mwanasiasa na umekuwa ukiangalia siasa za nchi hii yetu. Najua sasa huwezi sema uko mrengo gani, lakini kwa siasa, kwa dakika chache tu tuambie siasa ama uongozi wa nchi hii. Tuko na president, tuko na governor. Those are the important people I would like us to focus on. Utuambie wewe president, watu wanasema one term, tunasema tunaenda Singapore, tunasema tunaenda wapi? What is your take? Hii serikali yetu inatupeleka aje?
Okay, my take, tuanze na pale juu.
Yes.
Niseme jambo la kwanza, effect ya pale juu inaweza kosa kutufikia sana kwa mambo mengi. Because hata pale juu tukiwa na kiongozi mzuri, president, na huku mashinani tuwe na kiongozi useless, the pain will still be there. Na kule juu tukiwa na mtu mbaya, president mbaya, na hapa mashinani tuko na mtu ambaye anajua kazi yake ni gani, bado wananchi hawata feel sana. Mfano mzuri ni wa yule mzee umetaja, Ndindi Nyoro. Watu wa Kiharu ukiwauliza hawaumii sana, hata kama tuseme pale juu uongozi si mzuri sana, hawaumii sana kwa sababu wako na kiongozi mashinani anayejua kazi ni kusema nini. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, point number 2 ya pale executive, one term, two term, hiyo ni lugha ya siasa na hakuna serikali haijawahi kuwa na hiyo. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa na kieleweke na tangatanga, si ndio? Na kila mtu alikuwa na ruhusa ama uhuru wa kuchagua anataka pande gani. Kuna wale walijiita kieleweke, kuna wale walijiita tangatanga. So this is not something new. Ile kitu tunafaa sasa kuangalia ni wakati ule wa tangatanga na kieleweke ili trickle aje kwa wananchi chini. Did it affect them? I don't know, wewe unajua, mimi sitakueleza. Na wakati huu one term na two term, how is it trickling down mpaka kwa ule mwananchi?
Nini two term wako na valid explanation, one term wako na valid explanation. Tujiulize. Na kulingana na mimi, kiongozi akichaguliwa, tuseme mimi nikichaguliwa leo, kumewekwa kikomo siasa za kuahidi. Watu waahidi mambo wakati wa campaign, lakini the moment umechaguliwa, umeondolewa kwa platform ya wale wanaahidi mambo, wewe uko na executive authority ya kuimplement. Lakini wale wapinzani bado wako kwa ulimwengu wa kuahidi kwa sababu hawajapata ile kitu walikuwa wanajaribu kutafuta. Tuko pamoja mpaka hapo? Na mimi mtu saa hii akiniambia ameniwekea mataa, mimi nilifanya zile kazi ninakuambia kwa sababu nimepewa mandate. Siku anafanya kazi ndio nichaguliwe tena. Tuko hapo, tutofautishe. Mtu asinitengenezee barabara halafu aanze kuniambia nitampa kura uchaguzi ujao kwa sababu amenipatia barabara. Juzi nilikupea kura kwa sababu hukuwahi kuchaguliwa, ndio unipatie hiyo barabara. So go ahead and do it. Wachana na mambo mengi ya kuanza kuniambia ho, unaona miaka 60 hamujafanyiwa kazi, mimi nimefanya. Ndio maana tulikuchagua kwa sababu tulikuangalia na zile ahadi ulikuwa unatupatia, tukaona unaweza fanya kazi.
Yeah.
So usishikanishe hiyo kazi. Kama watu watataka kushikanisha hiyo kazi na uchaguzi ujao, hiyo ni juu yao, lakini si mimi. Ninatakikana kuambia jambo mpya ambalo linaweza kufanya wanichague next time.
Mheshimiwa Birishiba, are we heading to Singapore ama we tuna sink pole pole? According to you, are we heading to Singapore?
Sasa hii siasa ya hapa saa zingine ndio maana uso wangu hata kama nilianguka hauchakai, kwa sababu siasa za hapa ni theater na huwa zinatufurahisha. Na saa zingine unaangalia wanasiasa unasikia kucheka. Kwa mfano, nimekuomba kura nikakuahidi kikombe, ukanichagua. Kabla umenichagua, kabla sijakupea ile kikombe nilikuahidi, nimekuahidi simu. Na nimekuja nimekuahidi gari. Halafu kabla sijamaliza term, ndio niombe kura tena, nimekuambia ukiniregesha nitakununulia meli. Kikombe bado kinangojea pale unilete. Tuko pamoja mpaka hapo?
Yes.
Hata bila kufafanua. Tunaenda Singapore kufanya nini? Watoto wakiwa hawajaenda shule, watoto 300,000 hawajaenda, ile tulikuwa tumesema 100% transition. Mtoto akifanya standard 8 hakukuwa na sababu ya mtoto huyo kukaa nyumbani regardless of marks. Kuna watoto walikuwa naenda secondary school na 8 marks. So saa hii tunaambiwa watoto 300,000 wale wamefanya grade 9 wamekosa kwenda shule grade 10. Tunaenda kutafuta nini Singapore? Walimu ama ni madarasa? By the way, tuki scrutinize Singapore ndio iitwe Singapore mahali iko. Tuliambiwa walipigana na corruption.
Corruption, yeah.
Kitu cha kwanza, yule kiongozi aliyechaguliwa alionyesha mfano na ndugu yake. He was hanged in public kwa sababu ya corruption. Hapo ndio Singapore ilianza. Watu wakadread kuiba pesa za umma kwa sababu kama president ama prime minister anaweza execute ndugu yake kuzaliwa toka nitoke, mimi nikiiba nitafanywaje? So tuanze na hapo. Tushike wale watu wanaiba pesa za umma. By the way, umeniuliza, nilirudi chini sana nilipoanguka, nilipigika sana kwa sababu sikuwa nimeiba. Mimi sikujua siasa mtu huiba akae vizuri. Mimi nilichapa kazi kijeshi nikitumia ile msemo kwa jeshi tunaambiagwa there is no vocabulary called impossible. Na that is the policy nilitumia kufanya kazi. Na kama ninajua ni possible kuweka maji hapa, Hata gavana kama angesimama mbele yangu hangenizuia. So mimi nikajidanganya watu wataona hiyo kazi wanirudishe wanichague. Kumbe kuanzia leo ninasema ukichaguliwa leo ujiite mtarajiwa, former. Former, yani jina unaanza kujitayarisha na jina former.
Former, yeah.
From day one, kwa sababu hauna uhakika kama utachaguliwa.
Kama utachaguliwa. What make you, because after umeanguka ama umetolewa kwenye kinyang'anyiro, ulirudi tena ukasimama. Ni nini pia hapo unaona ilikuchallenge haukuchukua kiti?
Alright. Kuna watu nasikia wanalazwa hospitali baada ya kuanguka. Mimi hata wewe ni shahidi, hata kama nilianguka bila pesa, lakini sikupigika sana physically.
No, I'm asking before tufike okay.
Yani, ninaenda hapo, ninaenda hapo.
Okay.
Immediately baada ya mimi kuanguka 2017, wewe ni shahidi, watu hawakumaliza miezi 3 bila kuanza kujuta. Wakaanza kuona yule MCA wamechagua ni kutupa, wakaanza kusema afadhali Birishiba. Lakini ni lazima wagojee miaka ngapi?
5.
Wakimaliza miezi 6 wakaanza kumkemea kwa mikutano, haachwi aongei. So kidogo kidogo nikaanza kukutwa na watu, nikaambiwa afadhali wewe na usikose kusimama. Na ground ilikuwa niko popular. So ni wapi mambo ilienda mbaya? Ule upepo ulikuweko wakati huo ulikuwa wa UDA. Na wewe ni shahidi, nimetetea UDA na Ruto miaka 2.5. Nilikuwa nasema dynasty waende, sisi tunataka hustler. Na dynasty ilikuwa ni Jubilee. Kumbuka by then mimi bado ndiye MCA candidate wa Jubilee. Mara ya mwisho nikasikia wamesema nominations za UDA zitafanywa na party members. Saa hiyo kuna very big official without mentioning names ako huko official wa chama cha UDA, hatuelewani. Nikajua hii itakuwa ni shortcut ya kuondolewa. Wakati huo Jubilee wametumia nomination formula ya kufanya poll opinion. Wakafanya mapoll opinion huko, mungetaka nani bra bra, jina langu likajitokeza huko. Mimi ile simu nilipokea ni kwamba wewe ndiye tunataka kupea nomination certificate. Na saa hiyo tuko wanne Jubilee. Wakatumia njia ya kusema nendeni muelewane, badala ya kuvutana sana mtupee mtu mmoja. Na nikauliza yule alikuwa coordinator wa Nakuru County kama tungeelewana tutoe fulani mungekubali? Akasema hapana. Hiyo ilikuwa ni njia tu ya kuosha mkono, lakini tulijua ni nani tunataka, na wakanionyesha marks, alama za vile vile walikuwa wamefanya opinion poll yao, na funny enough yangu ilikuwa ni 85%. Yule mtu alikuwa ananifuata, sitataja jina, alikuwa na 7%. Na mwingine akawa na 6%, hiyo ni 13. Wa mwisho alikuwa na 0 point something percent. Si nikawa sana nikasikia Jubilee na mkuja na pesa. Nilikuwa nimeambiwa MCA atapewa milioni 5. Hey, nani na okay, ninasikiza ground wakati huo upepo vile unaenda. But kama sitachaguliwa na nibaki na kakitu, si ujinga, si ndio?
Yeah.
So hazikuja vile tulikuwa tunatarajia, but okay, hatukukauka sana. Tuko pamoja mpaka hapo. Na hapo ndio niliambia kiti kwa heri.
Okay. now,
Maana watu ground walikuwa wanasema Birishiba kiti ilikuwa yake, ni yeye ameondokea. Kuna watu walikuwa wanasema wacha tuchague huyu kwa sababu ya chama, lakini tunajua hata tusaidia. Sasa ukiniuliza sasa ground iko vile vile, na mimi nimeamua kunyamaza kusikiza ground vile mahali wananchi wataniambia twende.
Ndio tutaelekea, maana nimegundua watu wetu hawataki kuongozwa, wanataka wao ndio waongoze, wakwambie tupitie njia hii.
Mheshimiwa, sasa hivi MCA mwenye yuko ukawekwa chini na yeye hapa, umseme hivi hivi, sababu ya mimi kusimama, nitasimama kwa sababu haufanyi hivi na hivi na hivi. Can you mention?
Hapo hata nikisema itakuwa ni siasa tu, hakuna mtu atachukulia serious. And it is not me who is in a position to do that, but kama ningeulizwa ni mshauri, because hafanyi kazi ndio tumchague. Anafaa kufanya kazi kwa sababu tulimchagua.
Yes.
Nikiambiwa ni mshauri, nitamwambia jambo la kwanza, fanya ile kazi tulikupea. Aniulize gani? Nimwambie area ya kwangu sasa. Anza barabara ya Ikiriro uende mpaka barabara ya mwisho ya 14 St John, umetengeneza ngapi? Pesa zetu za barabara ni wewe uko nazo. Nimwambie mifereji ulipata imewekwa barabara zote 14. Ile kitu ilikuwa imebaki ni kuweka maji peke yake. Kwa nini umeweka mifereji ingine kando na ile iliwekwa mbeleni na si haikuwa ya Birishiba, ni pesa ya umma? So mifereji ya 28 million ilikula 28 million, hizo 14 roads bado iko chini inaoza, na wewe umekuja na another 5 million, badala ya kucontinue ama kutumia hiyo pesa kuweka maji, umeweka mifereji ingine parallel. Hiyo pesa ya umma italipwa na nani? Number one. Number two, can you break down for me per sub-location? Huu ni mwaka wa tatu tunaingia wa nne. Tukihesabu vizuri ni 105 million. Kama kila mwaka mnapewa 35 million. 105. Tuanze na Landimawe sublocation kutoka Ahero mpaka polisi, tuonyeshe 105 million umefanya nini nayo huko. Turudi Kamiruri kuanzia maili 10 mpaka Teremuka, tuonyeshe 105 million sehemu ya Kamiruri ni ngapi umeweka. That way every sublocation. If you have not, you cannot prove to us half of the money. Anatakikana, okay, awe hajui hizo zingine, lakini 70 out of 105 awe anaweza ku account. That is called accountability. Unless utuambie mahali hizo pesa zimeenda, kama kuna kitu inaitwa ward envelope.
Unajua, you have done it so well because the truth seat pia itaongea on behalf of mwananchi. We really nitatafuta sana, tutang'ang'ana tumtafute aje aketi hapa because akuje ya tu, hapa kuna ati nini ama nini, akuje hapa anaweza kujibu hayo maswali na tunaweza taka ajibu hayo maswali.
Yes. Yeah, right to reply. Yes. Yes.
Mheshimiwa Birishiba, because of time, wewe ulienda na ni kitu ambayo nimekumbana, nimeenda nikakutana na MCAs wengine from different wards in Nakuru and also in other counties.
Yeah.
Anaenda akishaanguka, wengine wanapata depression, wengine wanasumbuka sana, maisha yao inabadilika and they become something else.
Yes.
Hata kuna mmoja mlifanya na yeye kazi, sitaki nimtaje, nimeona sasa ni kama amekuwa blogger, sitaki nimtaje jina, lakini vitu zile naona akifanya kwa mtandao, na nitamtafuta, atakuja hata yeye aketi hapa, akuje hapa.
Yes.
Nimeona ni kama amekuwa somehow kama blogger.
Uzuri hajui ni yeye unasema, maana hujamtaja.
Yeah, sijamtaja, humjui.
Hata mimi simjui. Ningempigia simu nimwambie ajitayarishe.
Yes, because tungetaka tu, manake hapa pana ushauri. Kuna vijana wengi wenye wameingia sasa kusimama viti. Nilikutana na kijana mwingine ananiambia amepanga, kijana amejimudu, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ako na ploti kadhaa. Na hata tuko na ploti kadhaa na yeye. Mimi nakwambia ukweli.
Yes.
Mimi nikasikia akisema atatafuta, anataka ajue vile atapata hizo ploti, auze, apate pesa ya kampeni.
Aha.
Na hawa ndio wanaenda wanaanguka, inakuja inakuwa wanapata hata depression. How did you handle your situation? Na ushauri wako kwa hao wenye wanaingia kwenye ulingo wa siasa?
Kwanza kwa mfano Miaka inaniruhusu kushauri vijana ni aseme siasa ni kama gambling, na ikiwa gambling maisha ya mtu, kwa mfano kijana akisimama siasa, jina liingie kwa journals ya kwamba huyu ni politician. The fact that umeitwa politician inakuondoleaga max 40, 45 to 48% kwa interview ya kazi. Tuseme mimi nimesimama siasa, ninaitwa mwanasiasa, na wewe si mwanasiasa, na kuna kazi imetokea, tumeapply mimi na wewe. Before any interview, wewe umenishinda kabla hatujaenda interview. Sijui kwa nini employers hawapendi wanasiasa. Hiyo inakuambia panga maisha yako. Maisha yako ni kwamba wewe ni kijana, umemaliza shule, uko na degree, umepata kakazi. Panga maisha yako vizuri. Number one, tafuta pesa. Number two, settle, uwe na familia. Number three, hii familia lea mpaka kiwango fulani. Utakapoingia siasa na uko na watoto watatu, tuseme wanne, na wako between nursery na standard 5, omba Mungu upite, maana ukianguka umefunga milango mingi ya kazi ambazo ungeandikwa. Na unajua watu tunaweza taja watu very qualified, unless kazi yako ilikuwa ni biashara, self employment. Lakini kama utatoka hapo uende ukatafute kazi, bila kutaja majina, kuna mmoja tulikuwa na alichaguliwa akiwa 23 years, akaanguka akiwa 28, mpaka wa leo hawezi pata kazi. Unfortunately, hata wanasiasa hawa tunapiga siasa nao, wewe amepita, wewe umeanguka na ulikuwa kwa siasa, atakuangalia na jicho jingine. Utashangaa kwa nini mimi nilikuwa MCA na hakuna mtu anataka kunipa kazi. Tuko pamoja mpaka hapo?
Kabisa.
So nilimudu aje? Mimi miaka yangu ni kama ilikuwa imeniruhusu. Nilikuwa nimejenga maisha yangu, nimeenda kutoa, nimetoka jeshi ni kama make sure nime establish family, nimezaa, nimemaliza kuzaa mahali nataka kufikisha, sasa imebaki kusomesha. Nikaenda Iraq. Iraq inasemaga tulienda kutoa dora katika mdomo wa simba, kwa meno ya simba, ndio watu wangu wakae vizuri. Wakati niliingia siasa, nilikuwa nime make sure watoto wangu hawata drop out of school. Sitakuwa kwa nyumba ya kukodisha, sitakuwa kwa nyumba ambayo bado ninajenga, ninataka pesa za kumaliza. Ninaweza cheza na maisha. Fortunately nikachaguliwa. But nilipochaguliwa sasa si nimekaa nimefika miaka 50. Kutoka hapo nikichaguliwa watoto wangu wote walikuwa hawako shule, ni kazi wanatafuta. So ni tumbo yangu tu peke yangu, ndio maana sijapigika. Tuko pamoja mpaka hapo.
Wow. Yeah.
Namba 2, ile mtu amepitia kwa maisha ina ku strengthen, ina ku harden. Kama wewe umewahi kuwa kwa discipline force, vile utakuwa affected na shock za maisha ni tofauti sana na mtu ambaye amekuwa raia.
Force, yeah.
Na vile vile pressure na sukari inashika mtu kulingana na ile kiwango amepitia kwa maisha.
Sure.
So training ya jeshi, hatari za majini. Kuna wakati nilicapsize na kaboti baharini, mahali ambapo palikuwa pameliwa watu a month ago na shark, na so huwezi achilia hii mashua, itaenda, current inatoka, so ning'ang'ane nayo Mpaka nifike kwa beach niitoe, nigojee msaada hapo. Na nilikaa kwa maji 2 hours na sikukuliwa na shark, but that does not mean I didn't have the fear of being eaten kwa mawazo yangu. Hiyo pia ni kama semina ya kukuharden. Nilipotoka huko si nimeenda Iraq. Iraq ni mahali unafanya kazi, bomu inaanguka hapa, unaona watu wamebebwa na machela, wamevunjika miguu, watu wanabebwa, wamefunikwa, wamekufa. Una kila daily unaona majeneza ikibeba askari ikiwapeleka wakazikwe, na umetoka huko bila jeraha. Hiyo inakuharden na inakufanya the way you view life ama vile utatako maisha ni tofauti na mtu mwingine yoyote.
Wow.
Ndio maana si kuenda depression.
Young people, ama wale wanaingia kwa siasa, usije ukauza mali yako. Kwanza ujipange. Usije ukauza na kale kadogo umejipanga nako uende siasa.
Yes.
Siasa tumeambiwa ni kama gambling. Unaweza pata ama ukose. And by the way, ukumbuke hausimami peke yako mahali penye uko. This is the reality. Mnasimama mkiwa more than 5.
Na usidanganywe na ground.
Yes.
Vijana wakisikia unataka kiti wanakuitaga mheshimiwa immediately. Lakini ni mheshimiwa ya utoke ile kitu unatoka. Mahali utaenda kuangukia hakuna mtu anataka kujua. So if you want to join politics, kuwa na account mbili parallel. Kuna moja ya hiyo kazi na kuna moja utaita no go zone.
Yes.
Hii ni account ya family. If you don't have that, don't attempt politics. Utatumia resources za family, utaanguka wakati wa uchaguzi na hauna kitu. Na kwako heshima unayopewa ni kwa sababu ya ile kitu unaleta.
Kabisa. So mtazamaji, mimi sitaki kuongeza, lakini kwa dakika 2 tu, mheshimiwa, ambia watu wa Bahati kitu.
Watu wa Bahati, actually masaa imeisha haraka, nina mambo mengi ni sijasema, lakini mimi nimekuwa nikisikiza ground na ile kitu ninaweza ambia watu wa Bahati, nimesikia wanavyosema. Kuna wale walikuja wakaniambia niteme hiyo mate ya kusema nimeondokea siasa. Wakasema sisi hatutaki mtu mgeni, na wakasema hatutaki watu sitataja, wewe ndiye tunajua ile kitu ulifanya, na this time round utusikize. Waliniambia hivyo, listen to us this time round. Wakati ule ulikataa kutusikiza. Ninawaambia kule mtaniambia twende, ndio tutaenda, na sita let down. Munajua hii ni jembe ambayo hamkuji kujaribu, munajua namna inafanya kazi. Na niseme tena, kazi si kazi, kila kazi ina namna ya kufanywa na kila mtu ana kazi yake. Asante.
Thank you very much, and that's the truth seat. Hiyo ni ukweli wa Birishiba, huo sio ukweli wangu, na pia tutakuwa na wengine ambao watakuwa wakija hapa na kutoa ukweli wao. So mtazamaji, hatutaongeza la mitume wala la nabii, nikukumbushe tu kile kitu utafanya tu ni kulike, kusubscribe, kushare na hata unaweza kuuliza maswali. Ungetaka kuuliza Birishiba maswali yapi ili ile wakati mwingine atakuja hapa aweze kuyajibu. So mtazamaji, thank you very much for watching. See you next time.